Swala la kutokushuka halipo, asiyoshuka ni Mungu tu, lakini wao ni lazima watafikia wakati watashuka. Umeona hiyo kwa haraka, kwa nini ni maneno ya ziada, lakini la kushuka liko pale pale, kwa sababu ndivyo nature inavyotaka kusema. Kama vile useme huyu hatokufa, ni jambo lisilowezekana. Lazima mtu kiumbe aliozaliwa na mwanamke siku moja atakufa, ata nani. Ni kwa sababu wamefanya muziki kipindi ambacho muziki una pesa nyingi huko dunia nzima sasa hivi, kwa watawekeza ya kwamba watakuwa na maisha mazuri, wataenjoy.
Kwa watawekeza nini?
Lakini angalia hata kule Kongo, Koffi hayupo kama yule Koffi wa zamani wa Papa Bona, anajaribu kusinyanyuka, ni bado ni kuna vijana kina Fally Ipupa wako juu tu, wao ni wakati wao, sio unaelewa? Kwa lazima ukubali, kuna wakati utafikia muda utachelewa, lakini utashuka. Of course yeye yuko busy, lakini wakati ukifika atakuja, tutazungumza. Unajua ipo siku atajisikia, atakuja, tutaongea, kwa sababu of course anaamini kwamba yako mengi ambayo naweza nikazungumza naye, na anafahamu mimi namfahamu vipi na namna gani ambavyo namtafsiri. Ndio maana uliposema swala la kupanda na kushuka, nimesema kuchelewa kupo kwa namna alivyowekeza toka kina Diamond, atachelewa sana kushuka, lakini wakati fulani atashuka. Kama mtu aliweza kubadilisha jina la akaunti yake ya Instagram akaitaja jina langu, akaja Morogoro anasema na mimi siwezi kwenda uwanjani bila kwenda na brother gari moja. Sasa akupe heshima gani zaidi ya hiyo? Naenda kule kwa Wasafi, anapiga Simba na brother yuko bana, mtembezeni kila kitu aone fresh hapa, ni yani mimi niko mbali bana, kisha ni brother akatembea sana humo ndani.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mfalme wa Rymes.
Niambie ndugu wangu.
Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Ni kitambo kidogo tumepiga story. Ulikuwa uko mbio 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 mbio. Kitu gani kilikuwa kinakufanya uwe mbio kaka?
Yeah. Maisha yenyewe yanatulazimisha kwenda mbio mdogo wangu. Bila kwenda mbio katika mazingira haya hauwezi kufikia malengo hata robo ya malengo unayotaka yawe, kwa sababu kila kitu kinahitaji kujituma, kukimbiza. Sasa muda wa kusimama ushapita. Kwa hiyo mbio ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia kesho yangu inakuwaje na familia yangu na wanangu na wajukuu zangu. Ndio mbio zangu ziko kwenye malengo hayo, kuangalia kesho ya kizazi changu.
Okay, familia lakini iko freshi.
Familia iko poa, Mungu anasaidia. Ndio hizo mbio zinasaidia pia.
Mdogo wetu.
Yeah.
Mwanetu Tunda.
Tunda iko fresh, anakomaa tu. Sasa mambo ya shule tena mambo ya chuo huko anapiga piga chuo. Naenda vizuri.
Tunda ni msichana lakini pia ni mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya mtu maarufu.
Yeah.
Lakini hatumuoni akiwa na hekaheka kama za watoto wengine wa maselebu hapa Tanzania. Ni kitu gani ambacho ulikiweka kwa Tunda kikamfanya awe hivyo?
Of course mtoto ni kuzungumza naye tu toka yuko tumboni, kama inavyosema Biblia kwamba Mungu alimuona Daudi toka akiwa tumboni mwa mama yake kwamba ni mfalme. Kwa hiyo mimi naamini kama mtoto toka tumboni mwa mama yake unaweza kuzungumza naye mambo mengi tu, kama bado dunia hajaiona, lakini ukawa unamwambia dunia ikoje, na hata akifika unaweza ukamfanya akaelewa mengi sana kwenye maisha yake yaliyokuwa muhimu na sahihi, hata kama anakuta baba yake au mzazi wake una udhaifu mwingi, lakini ukitaka mwanao aepukane na udhaifu huo, kuna njia za kuongea naye. Kwa mimi nadhani muda mwingi Tunda amekuwa rafiki yangu, amekuwa mshikaji wangu wa karibu ambaye tunazungumza kila kitu kwa uwazi, kwa upana, lakini kama itoshe vitu vingine vinatokea tu kwenye maisha yangu, najaribu kumuonyesha kama vile funzo. Kwa hiyo hakuna jambo la ziada wala la ajabu, isipokuwa ni kuzungumza naye kwa misingi ya maisha yanavyotaka, na misingi ya maisha ilishawekwa hata kwenye vitabu vya dini, vinatuelekeza. Mwenyezi Mungu alitupa misingi ya maisha, sheria za dunia zinatupa misingi ya maisha. Kwa hiyo ukimpitisha mle mtoto kwa vitendo, unamuelewesha na unamuonyesha kwa vitendo, basi halisumbui. Lakini bahati mbaya wengi tunakuwa tunataka watoto wetu wawe kama sisi tulivyo, kumbe kila mtu ana karama yake, na mara nyingine unamlazimisha mtoto kitu ambacho sio saizi yake. Na kama haitoshi vile vile aina yetu ya sanaa na ulimwengu wa sanaa sio ulimwengu msafi kiasi kwamba ni vyema ukampeleka mwanao, kwa sababu mwisho wa siku wengi tumeingia huku baada ya matatizo ya hapa na pale ya kimaisha, mtu mwingine hivi ukajikuta umekuwa msanii, lakini sio kwamba ni kazi ambayo toka utotoni mwako uliipanga utaifanya. Kwa hiyo unaweza kuona njia ulizopita mpaka kufikia hapa, hasa kwa watoto wa kike huwaga ni njia ngumu sana ambazo kimsingi hazina heshima wakati mwingine. Kwa hiyo ili kumwepusha mtoto wako na mambo kama hayo, ni vyema pia kumjenga katika kile ambacho kinaweza kuwa cha kwake nje ya ulimwengu wa sanaa, ambao kwetu sisi sio ulimwengu msafi.
Okay, lakini kwa mzazi una uwezo wa kutambua kwamba mtoto huyu, mtoto wangu huyu kuna kitu ambacho yeye yuko nacho labda tofauti na cha kwako.
Yeah.
Ukimwangalia mwanetu unaona ni kitu gani ambacho amebarikiwa nacho.
Of course hata kuimba wakati uko mdogo sana kaa na mimi kwa anajaribu kutaka kuimba, alikuwa anajaribu kutaka kujifanya naye ni msanii, lakini mimi nikawa namwambia tu kwamba inawezekana kweli una kipaji, una kitu kama changu, lakini hichi kitu sio kizuri wewe kufanya.
Mm.
Kwanza sio kitu endelevu, hasa muziki yetu sisi, na of course maisha ya muziki tu kiujumla.
Mm.
Kwangu mimi sioni kama ni maisha yenye heshima sana. Kwa hiyo niliona anaweza kuwa na kipaji, lakini pia baadaye nikaja kuona kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri pia kwenye masomo. Umeona?
Mm.
Kama ni hivyo, mimi nikaona basi nimkomalie asimame kwenye upande wa masomo, kwa sababu nchi inahitaji wataalamu mbalimbali zaidi. Kwa sababu mimi pia naangalia sana taifa langu nataka nini. Kwa nataka mwanangu sio tu anisaidie mimi, awe na mchango kwenye taifa.
Mm.
Lakini sasa kwenye upande wa sanaa, wasanii ni wengi. Kwa taifa hata halina shida na wasanii sasa hivi. Wasanii kila nyumba ina msanii.
Mm.
Nikawa taifa langu nataka wataalamu, labda kama ni mtu mwanasheria mzuri, labda kama ni daktari mzuri, kama si ni mwalimu safi, yani mhasibu. Kifupi nikaona hayo ndio mambo muhimu. Na mwanangu nilivyomgundua kwamba kama ana uwezo wa kuandika, sasa toka yuko mdogo ana tabia kuandika andika nyimbo. Kama ana uwezo wa kuandika nyimbo kwa mfano wangu akiwa na umri huu, basi huyu anakuwa na akili nyingi sana. Kwa mimi dawa yake nimpe malezi ambayo mimi niliyakosa. Yale malezi ya kuhangaika na nini ambayo mimi nilisababisha pengine mpaka nikateleza nikajikuta niko hapa nilipo, huyu asiyapitie, ili baadaye awe na maslahi mapana kwa taifa. Kwa nikamlengesha kule alipo kwenye swala la taaluma, na of course anakomaa.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu muhimu sana kwake, kwangu na kwa jamii na kwa taifa kiujumla, sio kwa watu wachache kama ilivyo kwenye upande wa sanaa.
Okay. Hiyo ni story nzuri sana na ni inspiration kwa wazazi ambao kwa sasa hivi ndo wanapata watoto.
Yeah, of course.
Tulipiga story kuhusiana na muziki wa Bongo Flava kama tuna miaka miwili, right?
Yeah.
Tulipiga story ni miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili nadhani imepita, miwili muda.
Ya kitambo sana, kitambo sana. Sasa hivi mipango yako ikoje kwenye sanaa ya hip hop?
Mi labda niseme ukweli kwamba mziki ni kitu ambacho kipo tu kwenye damu, lakini pamoja na kuwa kitu kipo kwenye damu, lazima tuheshimu wakati. Wakati ni kitu kizuri sana, wakati ni ukuta. Ukilazimisha kupambana nao unaumia wewe mwenyewe. Na nadhani pia kwenye ukijali wakati, ukiheshimu wakati, utabaki kuwa mtu mwenye kuheshimika sana. Kwa sababu naweza kusema mziki sijaacha, kwa sababu huwezi kuacha mziki kwa vile bado nipo hai, siku naweza kufanya mziki, lakini sipo kwenye mziki kwa maana ya userious kama kazi kama ilivyokuwa zamani. Sasa mziki kazi, sijui.
Mm.
Sasa hivi mziki umebaki tu kitu ambacho kipo kwenye damu yangu, nilikifanya na naweza kufanya wakati wote, lakini sio kitu ambacho naweza kusema kama naweza kukitia kwenye ratiba ya maisha yangu kwamba bana programu hii na programu hii, siwezi, kwa sababu pia mazingira yangu yananilazimisha kuachana na hicho kitu, majukumu yangu pia yanalazimisha kuachana na hicho kitu, lakini pia hata wakati wangu kwa maana ya kwamba watoto wangu walipofikia, pengine mwanangu yuko chuo kikuu sasa hivi. Sasa mimi mziki wangu ni Bongo Flava, ni mziki wa vijana wa mateenager, Sio tofauti na bendi ambao wakaimba hata uzeeni wakaja wazee wenzio kucheza.
Mm.
Mziki ambao hip hop ni wa umri fulani, watu ambao na admire. Kwa wale ambao walikuwa wanakuja kwenye show zangu zamani kuniangalia nikiwa naimba hip hop, watu wa umri wangu wa age zetu walishakuwa na majukumu mengine sasa hivi, wana familia kama mimi hivi, wanalea, wengine wanasomesha watoto wako vyuo kama mimi.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake hata nikisema nifanye show pengine usiku, watu wanaweza kwenda kwenye show ni wale wa umri wa kina Tunda sasa, ambao wao muziki wangu sio wa kwao.
Mm. Mm.
Muziki wangu mimi kwao ni zilipendwa tu, kitu cha kizamani. Kwa hiyo wao wana kizazi chao. Kwa hiyo bado mimi unakuta kuna vitu vingi vinanibana hata kwenye soko, kwenye kufollow, si kwenye mitandaoni huko. Watu wa rika letu sisi wana vitu vingine mno wanavyoviangalia. Si umeelewa? Ndio hao wamekuwa wabunge leo, kina Jay, kina Sugu, ndio hao kina Mwana FA wanaenda bungeni. Yaani ni watu ambao tumeshavuka katika ile kusema ni mfollow fulani, si nimtumie nini fulani, tumeshapita.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia inasababisha mtu kama mimi niseme kwamba basi huu wakati sio wetu kwenye upande huu. Wakati wetu ni nini? Basi tufanye kama wanavyofanya wenzetu wengine. Naona kama tunalima, unaona tunahangaika toka asubuhi mpaka jioni huko shamba, unapambana ili uone kwamba ni yale ndio maisha ambayo yanakwenda sana na umri wako kwa wakati huu. Sio, umeelewa? Kwa nadhani kikubwa kilichonisababisha niwe hivi ni wakati, nimeuheshimu wakati, halafu jambo lingine nimeheshimu maarifa ya kilimwengu. Maarifa ya kilimwengu anasemaje? Kwamba sisi tulibarikiwa Kufanya mziki kwa wakati fulani. Wakati ambao mziki wa Kongo umeshika Tanzania, sisi tukaja na Bongo Flava, tukakamata soko, tukafika tukamekuwa juu kabisa, lakini kulikuwa hakuna uchumi mzuri, hakuna pesa ya kutosha, lakini tunafanya mziki mgumu, mashairi mazito, lakini pesa hakuna kwenye mziki.
Hakuna.
Watu bado hawajauamini mziki. Kwa ile ni karama yetu kwamba tulifanana kama tingatinga. Tingatinga ni kama trekta, linalima shamba, linatoa mapoli, visiki, kila kitu. Lakini mkulima akishapanda mazao tu, trekta liruhusiwi kuingia kwenye lile shamba tena, sababu litaharibu mazao. Tingatinga linachonga barabara, linachonga vizuri kabisa, linafanya barabara kama inakuwa kama vile kioo, si ndio hivyo? Lakini barabara ikiisha haitakiwi kupita tena pale, labda likipita libebwe, si umeelewa, na gari, kwa sababu litaharibu. Kwa hiyo sisi tunakubali karama zetu ni kama matingatinga ambao tumechonga barabara, lakini leo hii wanapita magari madogo, ndio wadogo zetu na wanafanya vizuri. Of course muziki unakwenda juu sasa, upo international, sisi tuliufikisha kwenye hali ya kitaifa, wao wamepeleka kimataifa. Kwa hiyo bado muziki unasonga mbele. Kwa sisi tuna haki ya kupumzika na kuangalia wadogo zetu wanafanya nini.
Wale
Ikitokea nataka kufanya muziki mimi, nitachukua mmoja wa wadogo wanaofanya vizuri, nishirikiane naye, ambaye aniinue, kwa sababu tayari mimi sasa hivi siko juu, wao ndio wako juu.
utawainua. Ah, okay.
Kwa bwana na Diamond bwana, na nyimbo yangu hii nipigie chorus. Hapo ni sasa tinga tinga ambalo linapita kwenye barabara iliyojenga, lakini liko limebebwa na gari. Si umeelewa? Ndio tunaweza kufahamu, lakini sio kwamba nikomae, oh, na mimi nataka nifanye album, sasa nataka nifanye nini kama wanafanya Wakongo wengi, wenyewe unashuhudia wanadhalilika kuliko kuheshimika. Hata ile heshima ndogo waliokuwa nayo inapotea kwa kung'ang'ania tu kufanya game wakati ambao wakati ulishapita. Muziki wetu sisi ni wa kizazi fulani, sio kina Bichuka ambao ni wabendi toka enzi tunazaliwa wanaimba hadi leo wako majukwani. Muziki wao ule unaweza kufanya vile, lakini wakati sisi ni wa kizazi kipya wanaitwa.
Kwa tuseme zile dharau ambazo tunaziona mitandaoni, maneno wanatupiwa ma legend ni kwa sababu ya kukomaa tu.
Of course malegend wengi wanajishushia heshima kwa sababu wanakomaa kushindana na hao waliopo, lakini ni kutokuheshimu muda, kwa sababu sisi tulikuwa na wakati wetu na tuliheshimika kwa wakati wetu. Hawa madogo ni wakati wao, huwezi kuwakosoa kwa lolote, huwezi kuwalazimisha kuimba nyimbo ngumu kwa sababu muziki ushakubalika sasa hivi. Huwezi kuwalazimisha kutembelea gari ya four wheel drive kwenye barabara kama za Dar es Salaam zile za lami namna ile. Hizo four wheel peleka shamba huko, waache watembelee gari zao ndogo ndogo, sababu ndio barabara ziko hivyo. Sasa wewe legend unang'ang'ania wao madogo sasa hivi si wanafanya hivi, huu ndio wakati wao. Muziki umekuwa laini safi, na muziki ni pesa, si umeelewa? Kwa wanaheshimika wa legend ambao wanajiheshimu, lakini wanaodharaulika ni legend ambao wanakomaa sasa kutaka kushindana na madogo zetu wa sasa hivi. Huo ni ujinga sana. Mimi naweza kupambana sasa hivi na kina Yankila, sio wakati, si umeelewa? Lazima tukubali kwamba wakati ukifika unatoka na wakati ukifika utaondoka. Iko hivyo tu. Hasa wale ambao washakuwa kwenye kilele kabisa cha juu, kawaida ukishapanda lazima ushuke, lakini yule ambaye yuko chini atapanda. Ndio maana leo kina Baba Levo wako juu, sababu walikuwa wako chini, lakini leo wamepanda juu. Ila wale ambao walikuwa juu wasubiri kushuka chini, ndio inavyokuwa. Ndio kama sisi tuko chini sasa, wakati wetu umetufanya tuwe hivi. Kwa heshima yetu kubwa ni kuwaheshimu madogo, kuwasapoti pale wanapohitaji mawazo kama hivyo, lakini sio kushindana nao, ni kosa, na ndio maana wengi wanapoteza heshima mitandaoni huko.
Kwa hoja yako ya kwamba ukipanda lazima ushuke.
Ushuke iko hivyo
Tunaona kuna vijana ambao ndo sasa hivi wameshikilia Bongo Flava, wamepanda wako juu.
Yeah.
Lakini baadhi ya maoni mengi wanasema kutokana na mizizi na ubunifu wanaofanya hawawezi wakashuka kirahisi. Hapa namzungumzia labda Diamond Platnumz na Harmonize.
Unaweza kusema hawawezi, hawezi kushuka kirahisi, lakini watashuka.
Cha kuwashusha.
Hiyo kirahisi ni neno la ziada tu.
Cha kuwashusha.
Cha kuwashusha ni wakati, kama nilivyokuambia, kwa sababu vizazi vinazaliwa. Simeelewa? Kama wao walikuta wanaimba watu wengine kabisa, wao wakakariri wanavyoimba wenzao, wakajifunza kuimba, wakachanganya na vyao, wakakubalika kama hivyo walivyo. Kwa hiyo na wao watoto wengine wanazaliwa wanaona. Ndio maana hapa hapa wenyewe unaona kabla hawajafika mbali challenge wanazipata kwenye makundi yao. Unaona kama vile Diamond mwenyewe kakutana na Harmonize kwenye kundi lake mwenyewe, kamtengeneza mwenyewe, lakini leo ndio mpinzani wake. Unaona kana Rayvanny wanatoka wanaimba vizuri mpaka wanasema huyu atakuja kuwa fulani baadaye. Si umeelewa? Kwa nadhani swala la kutokushuka halipo. Asiyoshuka ni Mungu tu. Lakini wao ni lazima watafikia wakati watashuka. Umeona? Hiyo kwa haraka kwa nini ni maneno ya ziada, lakini la kushuka liko pale pale kwa sababu ndivyo nature inavyotaka kusema. Kama vile useme huyu hatokufa. Ni jambo lisilowezekana. Lazima mtu kiumbe aliozaliwa na mwanamke siku moja atakufa, ata nani.
Na ndivyo ilivyo. Wewe ulikuwa chini, ulipanda, lazima urudi ulikotoka. Hiyo ni hivyo. Ndio maana nafikiri kikubwa kwao labda ni kwa sababu wamefanya muziki kipindi ambacho muziki una pesa nyingi uko dunia nzima sasa hivi, kwa watawekeza ya kwamba watakuwa na maisha mazuri, wataenjoy.
Kwa watawekeza nini?
Lakini angalia hata kule Kongo, Koffi hayupo kama yule Koffi wa zamani wa Papa Bona, anajaribu kusinyanyuka, ni bado ni kuna vijana kina Fally Ipupa wako juu tu, wao ni wakati wao, sio unaelewa? Kwa lazima ukubali, kuna wakati utafika muda utachelewa, lakini utashuka. Hilo liko wazi. Muhimu ni kuwekeza kwa ajili ya maisha baadaye.
Okay, tukibakia hapo hapo kwa mdogo wako Diamond Platnumz. Tamasha lake la kwanza kabisa alivyokuwa analizindua, moja ya kitu ambacho kilitrend sana mitandaoni ni pamoja na kukutukuza wewe kama kaka yake.
Yeah.
Kukupamba sana kwamba kaka na nini, vitu vingi alivifanya, lakini watu wanaona kimya mpaka ikaleta tafsiri tofauti kwamba pengine alifanya vile tu kwa sababu ya kukutumia tu kwa kipindi hicho,
Labda kimya kwa ajili gani?
kwamba afanyi tena zile kelele mtandaoni za kukufanyaje, kuonyesha uwepo wako tena kama alivyoonyesha kipindi kile.
Nadhani ni dogo ni mtu mwenye mambo mengi. Unajua kikubwa ni kuheshimiana. Na huwezi kuwa kila siku unasema na mheshimu fulani na mheshimu fulani, hata haina maana. Hata Mungu wetu mwenyewe anatuambia tuombe kimya kimya. Sio kila saa unapiga kelele, apokee hizo dua za hivyo. Ndio wakati mwingine walokole wanaonekana ni wanafiki tu, kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Kwa hiyo anasikia hata ukisema moyoni. Kwa hiyo Diamond ana sababu na yeye ya kusema kila saa na bwana mimi namkubali Afande Sele, bwana mimi namuelewa Afande Sele, mimi ni nini? Hapana. Lakini moyoni mwake anajua kuna brother yuko Morogoro. Sio, unaelewa eh? Tunaheshimiana, anaheshimu kazi yangu na of course yeye yuko busy, lakini wakati ukifika atakuja tutazungumza. Najua ipo siku atajisikia, atakuja tutaongea, kwa sababu of course anaamini kwamba yako mengi ambayo naweza nikazungumza naye na anafahamu mimi namfahamu vipi na namna gani ambavyo namtafsiri. Ndio maana uliposema swala la kupanda na kushuka, nimesema kuchelewa kupo. Kwa namna alivyowekeza kutoka kina Diamond atachelewa sana kushuka, lakini wakati fulani atashuka na watakaopanda watatoka kwenye mikono yake mwenyewe, kwa sababu ndio anaoandaa. Kama sisi tulishuka, kina Ditu akapanda, iko hivyo, umeona. Kwa swala la kusema eti mtu kuonyesha heshima ni mpaka kila siku mtajetaje au msemeseme, hapo mwisho siku inakuwa ni unafiki. Mtu anayekuelewa real kabisa, kama mtu aliweza kubadilisha jina la akaunti yake ya Instagram akaitaja jina langu, akaja Morogoro anasema na mimi siwezi kwenda uwanjani bila kwenda na brother gari moja.
Nafia.
Sasa akupe heshima gani zaidi ya hiyo? Naenda kule kwa Asafi anapiga Simba na brother yuko bana, mtembezeni kila kitu aone fresh hapa ni hii, yani mimi niko mbali bana, kisha ni brother akatembea sana humo ndani. Unaweza kupima jinsi gani huyu dogo ana heshima. Na nadhani mimi kesi huwa anasema hata mafanikio yake ya kisanii sio ya bahati mbaya, wala sio kwa sababu anajua kuimba sana kuliko wenzake. Hata yeye kuchelewa kushuka atakimchelewesha Diamond ni heshima tu alionayo. Basi ni ile heshima na utu ambao kimsingi unamjenga kila siku. Kwa nadhani yani swala sio kila saa kusema namkubali Afande Sele, lakini kama alishakwambia unataka kuambia nini zaidi? Labda lini ulishasikia kaandika vibaya kuhusu mimi au kuongea vibaya? Hakuna. Kwa bado moyoni mwake anaamini brother anapaswa kuheshimiwa.
Hakuna.
Yeah, iko hivyo.
Lakini tunafahamu kwamba kipindi mnafanya mziki wa Bongo Flava kulikuwa kuna kuwepo na tofauti zile beef Na sasa hivi tunaona tofauti kati ya Diamond na mwanae Harmonize ambaye kamlea mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Wewe kwa upande wako unaionaje hiyo? Inakuza mziki au inashusha?
Kwa sababu ni bifu ya kibiashara mimi naiona zaidi inakuza, kwa sababu wao bifu yao sio ya ugomvi. Ndio matatizo mengi unaona wako pamoja. Siku imetokea msiba unaona wanashirikiana. Walikuwa kwa Babu Tale juzi tu hapo. Pamoja na mistake ndogo ndogo zile, lakini Diamond na Harmonize, mimi sizungumzii wale wengine kwa maana pengine labda ni viongozi wao, hapana. Nazungumzia wao wawili wenyewe, sababu marafiki pale ni Diamond na Harmonize. Nasibu na Rajabu ni marafiki. Wale viongozi, si meneja wa Diamond, si meneja wa Harmonize, wale ni watu tu na maisha yao na mambo yao. Lakini Diamond na Harmonize mimi ndo nawatazama kwa sababu ndo wasanii na ndo wahusika. Kwa hiyo wale ndo masterling, mimi ninavyowaona hawana ugomvi wowote wa kimoyo ule wa kinini, lakini wako kibusiness, wanapishana kibiashara. Na of course ni vizuri kuonana wivu kibiashara, ndio maendeleo. Kama huna wivu wa kibiashara, kila siku utaishi kama maiti tu ambaye hajui kinachoendelea. Kwa wale wapo kibiashara, wanagombana kibiashara, na hata wanaweza kuona jinsi gani wanavyosisimua muziki. Juzi tu mwenyewe umeona sasa hivi muziki umefikia hatua kufunika matamasha makubwa kama ya timu za mpira ya Simba na Yanga. Kwamba sasa hivi Simba na Yanga zinaangalia wale wasanii. Kwamba da huku kuna Harmonize, kuna Diamond, wamekuwa wakubwa kuliko hata kinachofanyika na ile timu. Watu sasa hawasubiri kuona mechi ya Simba na Sina nani na Vital'O au mechi ya Yanga sina wale nani, wanasubiri kuona Diamond ataingiaje ama ataingiaje.
Harmonize ataingiaje?
Ni hivyo kwanza kuona kwamba jinsi gani walivyoweza kukuza, kusisimua, wametia chachu na limao nyingi kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo wamesisimua muziki na ni jambo zuri, lakini lisifike kwenye mambo ya utu. Hapana, hivi inatosha.
Kaka Mfalme, hivi mwaka huu ulichukua fomu
Za
kugombea nafasi yoyote?
hapana, siku nyingi mimi nilitafakari nikaona mbali kwa darubini kali kwamba nilichokuwa nakipigania hata kwenye nyimbo zangu, mambo mengi nilikuwa nayataka kuyafanyia kwenye nchi hii. Nimeona kwa kiasi kikubwa sana, naona huyu kiongozi aliyopo anayafanya, na mimi huwa naamini kinachoongoza ni kichwa. Hii mikono inafanya kila kitu kutokana na kichwa. Miguu, kichwa kikiamua tuondoke, miguu itatembea tu. Kichwa kikiamua kifanye hivi, mkono utafanya, sio hivyo? Kwa miaka yote tulikwama kwa sababu vichwa havikuwa vizuri, lakini sasa tuna kichwa kizuri. Kwa hata hawa wabunge huku chini watafanya vizuri, watake wasitake, kwa sababu dira kubwa ni kichwa.
Kuna maanisha huku nyuma vichwa tulivyovipata havikuwa vizuri?
Walipo Of course nyuma tuliumba, unaweza kuwa na mambo mengi. Hata huyu rais wa sasa hivi anaongea kwamba tuliibiwa, tulichezewa, tulifua shamba la bibi, si unasikia mwenyewe. Sio kwa bahati mbaya, kwa sababu vitu vingi vilikuwa havifanyiki. Tulikuwa taifa ambalo linaenda kama kipofu tu, wanakuja wageni wanafaidika na nchi yetu. Wanatoka Ulaya huko, mzungu anakuja hapa na kaptula tu, lakini anakwenda kwenye benki yetu, anaandika proposal, anachukua mkopo kwenye benki yetu, hela zetu wenyewe, anakwenda kwenye, unakuta wachimbaji wadogo vijana wamegundua machimbo yao milimani huko, anakwenda pale, anamfuata mwenyekiti wa kijiji, anampa hela, anamwambia bwana, mimi nataka nichimbe hapa. Hata mwenyekiti wa kijiji naye anamkubalia na serikali inampa, anafukuza wale vijana. Lakini leo hii unaona mambo mengi tofauti, vijana wanagundua madini. Leo tuna mabilionea wa Tanzania kama kina Sanini Laiza wanapata madini. La zamani madini kama Tanzania yetu ilikuwa naona yanauzwa na Kenya tu, yani India, South Africa ndio wanafaidika nayo, kwa sababu sisi tulikubali kwa shamba la bibi. Lakini pia kama itoshi, sisi huku wakulima. Zamani mimi nikipanda ndizi zangu hapa, wana ndizi hizi nikipeleka sokoni tu pale Mawenzi, hata mikungu mitano lazima nilipie ushuru hapa. Hapa nikitoka barabarani nakutana na mtu ana karatasi, lipia mikungu mitano ya ndizi. Lakini sasa hivi karibu kodi 100 za kilimo zimefutwa. Wakulima sasa wanaweza kuona kidogo angalau wanapumua. Sio, umeelewa? Vitu vingi vimebadilika. Mfano miundombinu, unaanza kuona mabarabara. Mimi nilikuwa nataka vitu kama hivi. Mimi nilikuwa najua toka zamani nchi yetu ni tajiri. Inatakiwa watu waishi kitajiri na lazima watu wafanye kazi. Sio, umeelewa? Kwa mambo mengi naamini hatuwezi kuyaona sasa hivi. Lakini kama hatujachelewa, wewe hapa unaongea na mimi unarudi Dar es Salaam. Si ndio hivyo?
Ndio.
Ina maana baada ya miezi mitatu mbele utakuja kama hivi tena. Sasa hivi si miaka miwili toka tumeonana mara mwisho. Ina maana miaka miwili mingine ukija, mwaka mmoja ukija baadaye utatokea Dar es Salaam, utanipigia simu, bwana nakuja bro, bwana andaeni ugali hapo. Tutabandika ugali, wewe utakuwa bado uko Ubungo. Unakwenda kupanda treni ya mwendo kasi SGR. Utapanda treni yako utafika hapa Morogoro kabla ugali haujaiva na utauwahi. Dakika 90. Unaweza kuona jinsi gani nchi imebadilika haraka. Kwa mimi nilikuwa nataka vitu kama vifanyike sababu uwezo tunao, sababu tunayo na nia tunayo. Sisi ni nchi yenye watu wengi maskini, lakini tuna vyanzo vingi, tunafaidisha majirani na watu wengine wa mbali huko. Lakini leo hii mambo yanafanyika. Sababu kama nikasema kama haya yanafanyika, na mimi lengo langu lilikuwa yafanyike, mimi sikutaka niwe mbunge nikajitajirishe. Of course vijana wengi ambao wameingia bungeni hata kwenye upande wa upinzani, rafiki zetu wamekwenda kujitajirisha wao tu, hawajaona wapiga kura wao, hawajaonyesha mfano kwamba hawa ni wale wasanii ambao walikuwa wanaimba kweli maisha magumu ya watu, walikuwa ndio Bongo Flava, kwamba jamani, mimi katika mshahara wangu wa milioni 12 si kwa mwezi, hii milioni 6 kila mwezi mimi inanitosha, mambo yangu ya ubunge yananitosha, tena nyingi kweli kweli, labda milioni 4 mimi inanitosha. Hizi 8 hizi kila mwezi mimi nitakuwa natoa mikopo isiyokuwa na riba yoyote kwa vijana, kina mama. Kwa miaka 5 unapiga hesabu utakuwa umesaidia watu wangapi? Wengi sana.
Wengi.
Kwa tulikuwa na vitu kama hivyo vifanyike, lakini bahati mbaya vijana wenzetu walioshinda kwenda kwa bungeni wakajikuta wenyewe wamejivaa mavazi yale yale, wakajivua ngozi zao za kondoo, wakabaki kuwa mbwa mwitu kama watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku hali ikawa tofauti. Na mimi binafsi nadhani nilikuwa nataka nigombee, nikafanya vitu tofauti kwenye ubunge, nionyeshe kwa watu kama ubunge sio mangimeza, ubunge sio utukufu, ubunge sio uheshimiwa, ubunge ni utumishi wa watu. Lakini bahati mbaya sikufanikiwa. Lakini awamu iliyokuja Chama cha Mapinduzi ambacho ndio walikuwa wapinzani wetu, mimi nilikuwa upinzani, wamemweka kiongozi wao ambaye ndio kiongozi wa nchi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.